Excited for what God has done. This is Deliverance Church Mega Grounds, where we are putting up our mega church. And this far that God has brought us, we say He's Ebenezer. We started ministry in Bukembe town way back in 2005, May, and it has been a journey of faith. We have seen God provide for us. We have seen God preserve our lives. God has brought the youth, Sunday school children, women, and even men. And we have every reason as we celebrate 18 years of ministry in Deliverance Church, Bukembe, it has taken the hand of God. Thank all our viewers who have supported us, prayed for us. We thank our leaders, our pastors, our youth, the women. They have really been of a lot of support. And we can say that without them, we will not have reached this far. Thank you for being there for us, listening to our messages, watching our meetings and even crusades. And we know that your life will never be the same again. I'm Reverend Judy, Judy Makochar, and I thank my husband for having accepted the call to come and preach in this city. I want to say this is the mega city that we are, the mega church revival city that we are putting up, and the far God has brought us, we are through with the balcony. We will be doing roofing anytime soon as God provides. I appeal to all our viewers, those who God will touch, that if God touches you to bring a bag of cement, to bring iron sheets, you are welcome to partake of the blessings of God. God bless you. Thank you for supporting us. May God remember your generation. God bless you so much. And welcome to our services anytime. Watch our programs on Pendo TV every Saturday, 8 p.m. and every Tuesday, 8 p.m. Thank you so much. God bless you. Amen. Amen.
Zito kama mimi na Wanyaruka. Bwana asifiwe.
Amen.
Tell your neighbor this celebration. This is a celebration. Kuna wimbo inakuwa na wimbo Bwana niongoze.
Tusherekea.
Ile inakuwa wimbo hii hadi ya hii maeneo. Bwana asifiwe sana. Unajua haijalishi vile ulianza, inatakana umalize vizuri.
Ukienda kwa yaani ukimaliza safari unamaliza na uwezo. Hata nataka watu wapige ile punch. Unajua kuna ile vitu mtu anapiga, apigi punch, anafanya tu hivi. Yaani ni kama wale na kila mtu yuko huko yote akuja hapa ndani. Bwana niongoze nimalize mwendo salama.
Nimalize mwendo salama. Bwana niongoze.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu piga makofi hivi. Ya kwamba sote tumetoshea hapa ndani. Hiyo ndiyo furaha yangu, ya kwamba sote tumetoshea kwa hii hekalu. Jamani, kuna wageni wametutembelea kutoka mbali. Sitawaruhusu wasimame sasa, lakini kama host ningetaka waweze kuweze kuwashangilia kanisa mbalimbali, tuwapigie makofi, vigelegele. Bwana Yesu asifiwe.
Mlango wa 8 kuanzia mstari wa kwanza unasema hivi: Tena ndugu zangu, twawaarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia.
Tena ndugu zangu, tunawaarifu habari za watu wa kanisa la Macedonia waliopewa neema.
Maana walipokuwa wakijaribiwa
Hawa watu walijaribiwa vile sisi tumejaribiwa na mvua na stima ikaenda.
kwa dhiki nyingi,
Nao wakakatazwa kuhubiri, wakaambiwa songa kabisa, msionekane karibu na Yesu.
wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongeza.
Walikuwa ni watu ambao wana neema, licha walikuwa maskini, licha walikuwa hawajulikani, lakini Yesu anaweza kosa kujulikana, lakini Yesu anakujua. Ambia unaweza kosa kutajwa na pasta, lakini Yesu anakujua. Muulize, je, wewe Yesu anakujua? Muulize Tena Yesu anakujua sana. Ukiona mtu wa urithi mwambie uko na irizi. Kwa bidii yao walitoa vitu vyao kwa sababu ya kumsaidia Paulo ahubiri Injili. Wangapi wako tayari kutoa vitu vyao Yesu ahubiriwe? Ile pesa unakuja naye kanisani, ukija nyumbani huwa inapotea. Afadhali useme sina. Yaani unaweza kuwa kanisani hapa na uliwacha pesa nyumbani, utapata panya imeiba. Kwa sababu kama Mungu anahitaji, atatumia panya apelekee mwenye anahitaji, apeleke kwa nyumba ingine. Kwa sababu wewe uliweka kwa sanduku sema eino yema ye cabbage nende omena sindutwa asilimo sindutwa nasilimo aliyesasa sindutwa na ulinda kama hindi chikorokoro chira tuhabone chirabora soma. No. Yaani mimi sijaiona watu kama hao. Niliona tu mtu mmoja na alikufa. Na alikuwa anakunywa kunywa, alikuwa anaitwa, kuna kijana alikuwa anakuja kanisani, analeta sadaka, ukimkataza analeta kwa nguvu. Alikuwa anaitwa nani? Ha? Alikuwa anaitwa Jimmy, ambaye ni mtoto wa Queen. Bwana asifiwe sana. Huyo kijana licha alikuwa anaonekana mlevi, lakini ni mtu mmoja nimeona tangu nianze kuhubiri hii miaka yote, mwenye anakuja kanisani kuleta sadaka na anaondoka, na ukimkataza anakupiga. Yaani alikuwa anasihi watu wamfungulie atoe sadaka na aondoke. Leo hii ukienda kanisani wasiitisha, wanasema ewala wamenisaidia. Bwana asifiwe sana. Kama ukitaka Mungu akubariki kwa bidii yako, kwa kujitolea kwako, wakati wa sadaka usiwachwe nje. Ambia jirani yako, wakati wa sadaka usikosake kusimama. Mwambie kwa Kibukusu, mwambie kwa Kijaluo. Ukikosa kutoa unaweza panga laini ya chakula ukose leo. Unafika tu kwa mlango na kichapati chiwa kama kanda kawa wewe wanakupatia tu malondo. Hiyo ni kwa sababu pia wewe wakati wa kutoa utoangi. Sema dada na kama ndugu, wakati wa kutoa na wewe fanya nini? Ili usikose laini. Network. Bwana asifiwe sana. Ngoja nisimame hapa. Hii imenikumbusha kuna mvua ingine ilinyesha ikaenda na spika. Hii ndio hii. Ilikuwa ni lakini unajua mimi hii mvua ajipigie makofi. Ukiona
Asifiwe. Amen. Nataka uinue mkono wako, upige Yesu makofi mazuri. Kila kitu kinaweza kupita. Vyakula vitapita, marafiki watapita, majengo kama hizi zitapita, lakini neno litasimama. Bwana asifiwe sana. Hili neno litakuponya, litaponya moyo wako. Neno hili litakuinua. Kwa niaba ya wote ambao tumekuwa tunafanya kazi nao hapa kwa muda huu, Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Bwana ametupatia neema ya kuja kujenga jengo hili, na umeona tayari tumeshaishinda. Bwana asifiwe sana. Inamaanisha wale wamesimama nje sasa hivi wangekuwa huko juu, sisi tungekuwa huko chini. Kwa hivyo inamaanisha the bigger the vision, the bigger the blessing. Bwana asifiwe sana. Tumepata kuandika pale, tumeona tumeshaingia hapa zaidi ya watu 600 na bado hatujatoshea. Bwana asifiwe.
Fedha.
Unamwambia tungoje kwanza tu solicit for money. Na yeye utashtukia wahubiri wamekuja, mkutano inaanza na mkutano inaisha na chakula mingi inaisha, watu wamebarikiwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nikagundua imani, faith is very interesting.
Imani ni ya kufurahisha.
And I know most of us Christians, we look at things that we can see by our own eyes.
Na ninajua Wakristo wengi tunaangalia vitu ambavyo tunaweza ona kwa macho yetu, lakini ukiwa na imani
But when you have faith, you are seeing where there is no road, but you see a road.
unaona mahali hakuna njia, lakini unaona njia.
And great achievers.
Na wale ambao wanafaulu,
And I want to echo the words of our mama, the preacher of today, that for you to be a mature Christian, you must see a way where there is no way, and that is faith.
nataka kukubaliana na mahubiri aliyenena nasi, ili wewe uwe Mkristo aliyekomaa lazima uone njia mahali hapana njia, na hiyo ni imani.
And the Bible says that without faith, we cannot please God.
Biblia inasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu.
The far we have come, here it was just a sugarcane plantation, and it was landlocked.
Mahali tumefika hapa, ilikuwa ni mashamba ya miwa na ilikuwa imefungwa, haina njia.
There was no road on this side, and there was no road on this side.
Hakukuwa na njia upande huu, hakukuwa na njia upande huu mwingine.
But we say if God has given us this land, we shall possess.
Lakini tulisema kama Mungu ametupa shamba hili, lazima tuimiliki.
And with the time, now we have a road this side, and we have a road the other side.
Na kwa muda sasa tuna njia upande huu, tuna njia upande ule mwingine,
Mtu ambaye amekuja leo anaweza angalia matope akashangaa hii ni barabara gani? Because of the faith and the God we preach,
kwa sababu ya imani na Mungu tunayehubiri.
we believe that next time we come, this road will be tarmac.
Tunaamini wakati ule ujao tukija, hii njia itakuwa na lami. Haleluya!
And many great things will be happening in this area.
Mambo mengi makubwa yatatendeka mahali hapa.
God bless you for coming.
Bwana awabariki kwa kuja.
God bless you for praying together with us and supporting this great work.
Mungu awabariki kwa kuomba pamoja nasi na kusimama na kazi hii kubwa.
I want to thank our assisting pastors.
Nataka niwashukuru wachungaji wasaidizi, mmesimama pamoja nasi katika mvua, wakati wa jua kali, tumehubiri pamoja
They have stood together with us in the rains, in the sunshine. We have prayed together and we have seen the hand of God.
na tumeona mkono wa Bwana.
I also want to thank the leaders of this church.
Pia nashukuru wa viongozi wa kanisa.
Sometimes it is not easy that when you call upon them anytime to give their resources, to stand with the work of God, they have always been available.
Wakati mwingine sio rahisi, wakati unawaita wakati wowote kutoa rasilimali zao, kusimama na kazi ya Mungu, kila wakati wamejitolea,
The youth have stood with us.
wamesimama nasi,
They have held the keshas.
wamekuwa na maombi ya kesha,
They have carried the speakers to the crusades.
wamebeba hizi vipaza sauti kwa mikutano ya Injili.
And the Bible says that one soul that comes to Christ,
Na Biblia inasema nafsi moja inakuja kwa Kristo,
business stops in heaven
biashara inasimama mbinguni
to welcome this soul.
ili kukaribisha nafsi hii.
So I want to say that every blessing of soul winning, of ministry, of giving, even the way where this work has come,
Na kusema kila baraka ya kuvua nafsi, ya huduma, ya kutoa, hata mahali kazi imefika,
it is just our members, these people that you see.
ni washirika wetu hawa watu tunaowaona
They have been given their 10 their 100 shillings, and up to the far that we have come.
wametoa shilingi ya 10, shilingi 100, hadi mahali tumefika.
I want to say that the God who sees in secret may bless you in the open.
Nataka niseme, acha Mungu anayeona katika siri awabariki katika wazi.
Let your children never lack food.
Cha watoto wenu wasikose chakula,
Let your children go far in school.
cha watoto waende mbali katika masomo,
And let open doors be your portion.
na acha milango iliyo wazi ikawa sehemu yenu.
Amen.
Amen.
Asante. Tulisema katika bunge yetu kwamba yeye ataongea na mimi leo siongei kwa hii bunge. Sasa waliongea na kijana wake atasoma speech ambayo mimi niliandika, alafu yeye atasoma, na hii kazi hii bunge tutakuwa tumemaliza.
My name is Emmanuel and I'm saved. Hapa hivi niko na brief history about Deliverance Church venye ilianza na mpaka penye tumefika. So I will start. We are having three chapters. Started. So chapter 1, we rented a shop At Bukembe Market along Bungoma Highway at the former dispensary. We rented a shop at Bukembe Market along Bungoma Webuye Highway at the former dispensary after preaching house to house and winning souls. The shop could not hold us all. We had a good reason to make a shed that was covered with mabati. Most of the members were still fighting alcoholism and poverty. Still, we didn't give up. Instead, we shared love and never cast the hope to hold meeting and never failed to host meeting and preaching the gospel of God. Luke 4:18. The hard work and commitment of rising rent that escalated from time and again so to develop and have our own place. By faith, we are resigning from a permanent job to concentrate with the ministry. Miracles signs and wonders happened. Chapter 2, we started with Mabati structure known as Suit. It marked the beginning of Jesus Healing campaigns, then Jesus Healing Crusade, dubbed as Injili tremendously, with signs and wonders following those believers. Our cell group grew from 4 to 10. We managed to build a permanent structure, Sunday school and offices. Leaders training that led to growth of leaders from 20 to 75 leaders. Schools of ministry graduated with certificate and diploma. We also managed to plant 3 churches, Mwelo, Sangalo, and Ekitale Deliverance Church. Tremendously grew. Daughters of Faith, Eagles, and Kingdom Generation grew. Because of limited space, we started 3 services, that is youth service, first and second service. Chapter 3, we are today. We have grown in numbers spiritually, both men, DOF, youth, and Sunday school, by training of all departments. We were able to join media. We started with One TV, Pendo TV, and Nyota TV. We started mega church construction, that is pillars and balcony. We have planted 2 more churches, that is my Deliverance Church and Mwelo Deliverance Church. We thank God for the far He has brought us. Thank you, Dad and Mom. May God help you in this ministry. Thank you.
Nimeona mtu hapa ambaye tulianza naye wa maana, wacha yeye asalimie mlichokuja. Unajua ningekuona kuwa na mshirika kwa miaka 18 si rahisi. Si ndio? Wengine wanasema kuna methali mingi watu wanatumia penye anaongea ukauki. Lakini huyu alikaukia penye ameongea. Kwa hivyo Mungu akubariki. When I see you, I get inspired to do more. Leo asubuhi alikuja akaniambia, "Pastor, we are together." Anajua mimi siku akiniambia "Pastor, we are together," I believe because I've seen her. Amen.
Bwana asifiwe. Wacha tusalimiane. Kwa majina naitwa Rosebeth Richo. Richo ndio ile hapo. Hapa inua mkono. Hakika Mungu akiamua kuwabariki amewabariki. Tulianza kama yani tulikuwa cell group. Bwana asifiwe. Hii kanisa ilianzia kwa nyumba yangu. Ilikuwa ni ushirika
Is also the region overseer, Western Region Deliverance Church.
Pia yeye ndio regional overseer wa Western pande hii.
He's leading over 105 churches.
Yeye anaongoza kanisa zaidi ya 105.
So he is a blessed man.
Yeye ni mtu aliyebarikiwa.
So if you see the Father, you will see the Son. And when you see the Son, you see the Father.
Ukimwona baba umemwona mwana, na ukimwona mwana umemwona baba.
So I take this opportunity from this great honor
Nachukua nafasi hii na heshima kuu
to humbly welcome him to come and greet us with Mom.
kumkaribisha baba yetu na mama yetu waje pamoja
You can just stand and just put hands together and receive the servant of God.
Weka mikono yako pamoja.
Si Reverend Caleb kwa makofi mazuri kabisa. Amen. Asante, tunaweza kukaa wale ambao tumesimama. Nataka kumshukuru Bwana kwa nafasi hii ambao leo tena tumeipata kuweza kuwa mahali hapa. Congratulations, Reverend Judy and Reverend Caleb. Congratulations. 18 years. Amen. You are coming out of teenage.
Unaondoka katika ujana.
Amen.
Amen.
And we thank God for that.
Na tunashukuru Mungu kwa hayo.
That this church is now going to 19.
Kwa sababu hili kanisa tunaelekea miaka 19.
And we want to appreciate the Lord.
Nataka tumshukuru Mungu.
Amen.
Amen.
So we, acha mama tusalimie.
Haleluya. Hebu tusalimiane hivi. Amen. Nawapenda nyote na upendo wa Kristo. Tuko hapa kwa kusudi moja. Sema moja. Ni kwa kuweza kuwaleteeni hongera zetu toka moyoni mwetu kwenu kwa kuweza kutimiza miaka 18. Si jambo la rahisi. Naona miaka 18 kama jana tu, lakini utukufu apewe Bwana kwa muda huu wote ambao ametufikisha. Haleluya. Tumekuja kuambia pia tunawapenda, tunawajali. Tuna uhusiano ambao ulianza tangu historia, vile pastor ameweza kusema. Bwana asifiwe. Ni historia kweli, siwezi kuisema, lakini ni historia. Lakini tunashukuru Bwana ya kwamba ameweza kutuwezesha kufika hapa ili tukalete hongera zetu. Mungu akawabariki, Mungu akawainue. Mnapoingia miaka yenu ya 19 muweze kuenjoy Yesu zaidi na kuweza kuspread neno la Mungu zaidi na zaidi. Mungu awabariki.
Asante, tunasema hongera. Najua tumebarikiwa na neno. Hata mimi sikukuwa hapa nimekaa, lakini nimesikia mahubiri yote, hata nikiendesha gari nilikuwa nayasikia. Kwa hivyo nimebarikiwa. Asante Reverend Gladys for speaking to us. Nimesikia umetupomoa na kutujenga na kutuweka laini. Sasa sisi tuko tumenyooka. Bwana asifiwe. Tumpatie Yesu makofi jamani. Asante mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo hatuna stori nyingi, tumemalizia hapo. Asante, mbarikiwe.
Glory to God. Asante sana watazamaji wetu. Leo imekuwa siku kubwa, siku ya furaha. Tumekuwa hapa, tumesherekea, tumekuwa na wageni wengi, tumekuwa pia na wakati pia wa kutoa ushuhuda na kusema mambo mazuri ambayo yametendeka kwa kanisa letu kwa miaka 18. Kanisa la Ukombozi limekaa katika mji wa Bukembe kwa miaka 18 sasa. Leo hii tuko hapa tunasherehekea tukijenga jengo hili kwa ajili ya kumtukuza Bwana na kumshukuru. Tunaita the Mega City Center. Mahali ambapo tunamwabudu Bwana na kuna uponyaji. Kwa hivyo wote ambao mnatutazama, tunawashukuru kwa kutuombea, kwa kututia moyo na pia kwa kusimama na sisi kwa kutoa kwa ajili ya kazi hii.
Leo hii tumekuwa na ibada nzuri na pia tumewapatia zawadi kina mama na wazee, vulnerables, widows, orphans, 100 tumewapea chakula waweze kula leo, at least tukisherekea tusherekee na wao. Tunajua huduma nzuri ni kusimama na wajane na mayatima. Kwa hivyo popote ulipo, kama umeokoka, uwe mtu ambaye unaweza kusimama na watu, uweze kuwa mtu wa upendo na Mungu atakubariki. Mimi nashukuru sana sana hata wapendwa wa Pendo TV kwa kutusupport pia kwa kuweza kujulisha watu mambo yanayoendelea katika mji huu wa Bukembe. Mungu awabariki sana na watende mazuri. Hapa tunaona jengo linajengwa, linaendelea hapa, na tunawasihi muweze kutusupport ukiwa na simiti, ukiwa na mchanga, ukiwa na pesa kiwango chochote unaweza kutoa ili tuweze kubarikiwa. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue. Tunatangaza a blessed anniversary celebration 2023. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya kipindi ambacho kimekuwa hapa. Asante kwa kila mmoja wetu ambaye amekuwa hapa. Asante kwa wale wanaotazama. Bwana, naomba uwabariki, uwainue na uwahifadhi, watende mambo mazuri. Kwa jina la Baba, la Mwana na Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen. Barikiwa, tuonane juma lijalo. Karibu kanisani ukiwa umepata nafasi. Amen.
Asante.